Maisha yapo namna hii.
Sisi tulipozaliwa, tulizaliwa huko kijiji chetu Mwagosi, just outside the airport hapa Mombasa. Then we relocated in 1972, we relocated to Jomvu on the other side of the airport. Lakini shule ikawa bado tunasomea Bomu. Bomu is in Port Reitz Ward in Changamwe constituency. Kwa hivyo ikawa bado tunasoma huko, hata sote sisi tulisomea huko except I think one or two wale wa mwisho ambao ndio walisoma on the other side, Miritini.
Wote walisoma, nyinyi wote 10, 9 wenye walikuwa wamebaki mlisoma.
Yeah, sisi sote tulisoma. Sote tulisoma, yes.
Wakati huu ukikwenda shuleni kila asubuhi, ulikuwa na ndoto ya kuwa nini maishani? Manake utasikia watoto wakikwambia want to be a pilot, want to be an engineer. Kwako ilikuwa namna gani?
Sisi tuliingia darasani kusoma tu.
Hakukuwa na ndoto.
Tulikuwa hatuna ndoto. But our elder brother was a banker. I think he started working with the bank in 1974 when I was in class 3. No, class 2. Was I started standard 1 in 1973, 74 akawa anafanya kazi benki.
Na hivyo huyo ndio mtu alikuwa role model. Kila mtu akawa anafikiria anastahili kukuwa banka. Ukasoma Port Reitz, ukamaliza. Wakati huu ukakwenda wapi?
Nikasoma Bomu, nikamaliza, nikaenda Chuda Day Secondary in town. Chuda Day iko hapa nyuma tu. Near Tumu hapo, the second road. Nikasoma hapo form 1 up to form 4. Then I went to Allidina Visram School. Allidina Visram, unaona hii bahari? Ukienda ukifika kona pale, kitoko ukifika kona pale just before you head to the old port, utaiona shule ya Allidina Visram School.
Hapo ndipo ulikwenda
Hapo ndio nilikwenda form 5 na form 6. Na we celebrated the 100 years of Allidina Visram last month. Yeah, we celebrated a centenary since the school was established.
as alumni.
Yeah.
All right. Wakati huu baada ya kumaliza form 4 ulipata marks kama ngapi ama grade gani?
Form 4 I got a division 2 with 28 points. So sikubahatika kupata call up ya form 5 na form 6. Nikasubiri one term. At the end of the term nikaitwa Allidina Visram.
Na wakati huu ulikuwa unakwenda kusomea nini? Ulikuwa na akili ya kusomea nini ama ulikuwa bado hauna ndoto?
Bado.
Ina maana kwamba ulikuwa umeketi tu shuleni umalize.
Bado. So tukaenda Allidina Visram. Pale the environment was very different from where I had come from.